Hebu kwanza kabla sijaendelea na chochote, naomba uachie hapo komenti yako kwamba kuelekea hiyo tarehe 23 mwezi huu wa 10 mwaka 2022 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ni nani ataondoka na mshindi mnono baina ya Simba au Yanga? Tuachie comment yako alafu kisha una like. Sasa twende pamoja. Tunajua kuwa Oktoba 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa itapigwa dabi ya kukata na shoka. Sasa hichi ndicho ambacho Harmonize na Tundaman wameweza kukifanya kuelekea hiyo Oktoba 23. Tukianza na Tundaman, wengi tunajua kuwa Tundaman ni shabiki wa klabu ya Simba na amefanikiwa kutunga hadi baadhi ya nyimbo ambazo zinaielezea vizuri sana Simba. Yaani wote tunakuwa hatuna mashaka na hilo. Sasa zimepita kama siku tatu hivi, Tundaman aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba endapo Simba itafungwa Oktoba 23 basi wamuite mbwa. Lakini hakuishia hapo tu. Jana alipokuwa anafanya mahojiano na kituo cha television cha East African Television aliweza kusema kuwa endapo Simba itafungwa basi ataacha kuimba tena nyimbo za Simba. Kwa nini amesema hayo? Katika kulishabikia hilo akasema ya kwamba anaiamini sana timu yake ya Simba kwa sababu ina wachezaji mmoja mmoja ambaye wana uwezo wa hali ya juu, lakini ukiachana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, combination ya hao wachezaji inaenda kupelekea kuwa na Simba iwe ni timu bora, iwe ni timu hatari zaidi katika dakika 90 za mchezo, na kwamba yani iwe ni timu ambayo yenyewe kupata matokeo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Tundaman amesema kwamba endapo sasa Simba itafungwa basi ataacha tena kuimba nyimbo za Simba. Tukija katika upande wa Harmonize, ni kwamba Harmonize jana aliweza kutembelea klabu ya Yanga ilipokuwa inafanya mazoezi na akaweza kupiga hadi picha na wachezaji wa timu ya Yanga, na baadaye Yanga katika ukurasa wao wa Instagram wakamposti Harmonize wakiandika kwamba Harmonize atinga mazoezini. Lakini pia Harmonize naye kupitia Insta story yake akaposti picha ambazo alipiga na wachezaji wa Yanga. Lakini Harmonize amewaambia kuwa mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi kwa sababu ya matokeo ya nyuma huko kuelekea hatua ya makundi ambayo Yanga ilipoteza. Lakini akawaambia kuwa siku zote mwanajeshi hakati tamaa, na anasema kuwa Yanga ndo timu namba moja hapa Tanzania, na kwamba hiyo Oktoba 23 basi Yanga itaondoka na matokeo. Wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba ama shabiki kindakindaki wa Yanga, tuachie maoni yako kuwa Oktoba 23 nani atampiga mwenzake kipigo kikali. Mimi naitwa Shabani Rashidi, Instagram Shabani Rashidi. Usisahau kufollow akaunti hii kwenye upande wa Instagram inaitwa Tuzo Light Media, na hii ni Soka Box.